Jukwaa la uchumi na bajeti ni jukwaa ambalo linafanyika kila mwaka. Tunakuwa tuna majukwaa mawili ya uchumi na bajeti. Kwanza linakuwa la watendaji ambao wanatokana na serikali kuu, lakini siku ya pili yake tunakuwa tunafanya na watendaji ambao wanatoka katika serikali za mitaa. Kwa hiyo ni yapo haya majukwaa yanakuwa ni majukwaa ya kisheria kwa mujibu wa sheria yetu ya usimamizi wa fedha za umma. Wakati wa ule mzunguko wa utayarishaji wa bajeti, budget cycle, ni lazima tuchukue maoni kutoka kwa watendaji wa serikali kuu, lakini vile vile kwa watendaji wa serikali za mitaa. Lakini kikubwa tunataka kwanza kutoka kwao watuambie mafanikio ambayo yametokana na utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu. Kwa mfano, kwa mwaka huu unajua tumepresent budget katika tumeanza utekelezaji wa bajeti yetu tarehe 1 Julai 2022 kwa kipindi cha miezi 6. Kitu gani kimefanyika, kitu gani hakijafanyika, changamoto, mafanikio, wapi tuelekee, ili tutakapokuwa tunapata yale ambayo watatueleza tunayaweza tukaya accommodate katika nusu ya pili ya bajeti, lakini vile vile tutayazingatia katika kuandaa bajeti ya mwaka unaofuata, kwa maana hii ni ya mwaka 2023 2024. Kwa hiyo matarajio yetu ni kupata michango mikubwa, kwa sababu tunaona kwamba wako makatibu wakuu ambao ndio wasimamizi wakuu wa bajeti katika taasisi zao. Wao watatuambia mafanikio yao, nini sehemu ambapo wamekwama, lakini vile vile wanatarajia nini katika kuandaa bajeti ya mwaka 2023 2024. Tunatarajia kuwa na bajeti ambayo kwanza ni shirikishi, lakini bajeti ambayo itakuwa ina uhalisia, kwamba hatuwezi tukatekeleza bajeti ambayo miradi itakuwa ni hiyo hiyo inayoendelea kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka miradi ambayo kweli itakuwa ni miradi ambayo inaweza kutekelezeka kwa muda mfupi, lakini ambayo itakuwa ina tija kubwa. Emphasis yetu kubwa sana tutawekeza katika miradi ya miundombinu ambayo ndio inobeba uchumi wa Zanzibar.